Mtangazaji, ujumbe sio kila mtu. Huu ujumbe ni wa huyu ambao umemgusa. Naomba kuambia kitu kimoja. Single mama, popote ulipo, usiendelee kukata tamaa na kuvunjika moyo. Ukiendelea kujihukumu kwa makosa ambayo pengine yalishatokea. Nataka nikwambie kitu kimoja leo. Haya yaliyotokea leo kulea watoto hawa, either ni huyu mmoja au ni wengi au ni watano, ilikuwa ni sehemu ya maisha. Na hili ilikuwa ni jaribu lako ambalo wewe linatakiwa likukute. Huyu ambaye anaishi na familia yake na baba na mama na familia, sio kwamba ndio yuko sahihi sana. Hilo nao pia ilikuwa ni fungu lake. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja leo hii. Zawadi pekee ambayo unaweza ukawapatia hawa watoto wako ni kuhakikisha kwamba kama utaamua kuingia kwenye mahusiano mapya, aidha kuolewa na mwanaume mwingine au kuingia kwenye mahusiano ya kawaida na huyu mwanaume, hakikisha tu kwanza huyu baba anawapenda sana watoto wako kuliko wewe anavyokupenda. Hiyo ndio zawadi pekee ambayo unaweza kuwasaidia hawa watoto wako. Lakini ikitokea ukaingia kwa miemko ya kwamba mimi sasa hivi nahitaji kuwa na mahusiano, mimi sasa hivi unajua nimekaa muda mrefu bila mahusiano, kwa hiyo unajisikia kama vile sio nini, au mimi sasa hivi nataka kuanza chapter mpya, naanzaje? Unaingia kwa kukurupuka. Trust me, utarudia makosa yale yale. Ni mara kumi ubaki single, uendelee kuhamisha upendo ambao ungempa mwanaume asiyewapenda watoto wako kwa kuendelea kuwapenda watoto wako, kwa sababu vinginevyo utarudi kwenye mazingira ambayo ni magumu sana. Sikiliza, mimi hapa na prove kwamba ikitokea kwamba umekutana na mwanaume ambaye anakuambia anakupenda wewe, afu watoto wako wanakupa excuse nyingi tofauti tofauti, mafungu mafungu ya excuse, yani visababu sababu kwamba wapeleke kwa wazazi wao au sio wapeleke kwa mume, kwa baba wa watoto wao, sio na nini na nini, hayo mahusiano usiingie. Hayo mahusiano usiingie, kwa sababu hayo mahusiano ndio yanaenda kuwa mabaya kuliko mahusiano ambayo umetoka. Kwa sababu huyu mwanaume asipoonyesha dalili ya kuwapenda watoto wako, hata majukumu ya nyumbani yanaweza kuwa ni kwa mafungu mafungu. Manunuzi ya vitu fulani yanaweza kuwa ni mafungu mafungu. Kukupenda wewe pia kutakuwa ni kwa mafungu mafungu. Pia uaminifu kwako utakuwa ni mdogo, kwa sababu atakuwa anaendelea amini kwamba unaendelea kuwasiliana na baba wa watoto. Yaani nyumba hiyo haiwezi kuwa ya amani. Mahusiano hayo hayawezi kuwa ya amani. Na nyinyi ni mashahidi, naamini haya mambo yanawatokea. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Zawadi pekee ambayo unaweza kuwapatia watoto wako hawa, wewe single mama, ni kuwa na familia au ni kuwa na mwanaume ambaye anawapenda watoto wako hawa kuliko anavyokupenda. Na kama uko kwenye mahusiano ya aina hiyo, vumilia tu, kwa sababu hicho ndio kipimo kizuri cha kwamba wewe furaha yako inakuja very soon.